Kwa miaka kadhaa Yanga wamekuwa na wakati mgumu katika michezo ya ligi kuu, ikiwemo kukosa ubingwa kwa zaidi ya miaka 4 sasa. Lakini hatimaye sasa gari lao limerejea katika mstari na Yanga sasa hivi wako mwendo mdundo, yani hakuna kuwasimamisha. Kwa mara ya kwanza leo wameruhusu goli moja wakicheza michezo mitano, na leo wameibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Ruvu Shooting na kuwafanya waendelee kusalia kileleni. Baada ya mchezo kumalizika, kama ilivyo kawaida, tulipata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa Yanga na hizi ndio kauli zao, wengine wakitaka viingilio viongezwe, wengine wakitaka Simba aletwe hata kesho, wako tayari kucheza naye.
Biriani ni kweli kwamba mmewaiga Simba ama
Sambusa, pira sambusa za nyama. Msemaji wetu katuambia ile sio biriani, pira sambusa za nyama. Nashukuru Mungu mechi imekwisha salama, hakuna mchezaji wote pande zote mbili aliumia. Nashukuru Mungu tuna focus mechi za mbele. Sisi kila mtu anavyokuja tunampa dozi anayotaka. Huyu tulikuwa tunamwona anasumbua, ndio maana tumempa vidonge vitatu. Akitokea mwingine akiwa mbishi atapigwa vinne mpaka vitano mpaka sita.
ila unasema kwamba leo utepe umekatwa rasmi.
Sawa, kwa sababu ukiwa timu ya mpira hakuna mtu asofungwa. Nilikuwa naomba dua Yanga imalize mzunguko wa kwanza bila kufungwa, lakini Mwenyezi Mungu amelikataa. Kwa hiyo tuna focus mechi za mbele. Na ukiwa siku zote mcheza mpira lazima ipo siku utaruhusu goli kama vile. Kwa hiyo mimi siwezi nikashangaa kitu kama hicho.
Kama Ruvu Shooting wangetimia, huoni kama mambo yangekuwa tofauti?
Hakuna hilo, sio kweli. Siku zote Miruvu huwaga anisumbuagi. Kama hivi umeona yule mchezaji wa mwisho kapewa kadi nyekundu, umeona yeye kawakosti wenzake. Sawa, kawasaidia wenzake, lakini mwisho wa siku kawakosti wenzake.
Mwisho kwa Yanga hii ambayo unaiona wewe, nadhani
Yanga hii kwanza inabidi uvimbe, yani utembee huku unavimba.
Tembee kifua mbele.
Sababu ile Yanga ya kina Ipe ulikopo unafanya hivi.
Hii ndio maana halisi ya the Return of Champion.
Yanga hii natakiwa uvimbe. Hii ndo maana halisi of champion.
Ndio maana halisi ya the Return of Champion.
Msemaji wetu Bugatti katuambia tuvimbe. Kwa hiyo sasa tunatembea sasa hivi tunavimba. Mimi nilikuwa nina kilo 2, sasa hivi nina kilo 200.
Yule Manara hana thamani kwao.